Hapa panaitwa
Ndwaru ndani, ndwaru ni ya ndani.
ukioya bisa sikioya ndio.
Hii ni ya kufunza watu. Tunajenga Dagoretti South.
We, kuja hapa.
Sura lazima ionekane itese.
Ama hii ekelewi hapa.
Hapana, hiyo weka chini.
Oh, sisi ya hapa.
Hii ndio hapa hivi.
Ah.
Ati ni kesi baadaye.
Sawa.
Okay, nataka kusalimia wakaaji wa Dagoretti South. Kwa majina naitwa Jose Mugiri. Mimi ni PA wa Mheshimiwa Njenga David Mungai. Leo tumeleta bottom up hapa kwetu.
So
So kwa majina naitwa Jose Mugiri. Mimi ndio PA wa Njenga David Mungai ambaye ndio anasimama hapa kwetu Dagoretti South kama MP. So tulikuwa tumeahidi ya kwamba tunasaidia my youth na bottom up, na tulikuwa tunasema ukiwa na group yako na mshikane watu kama 10 ama watu kama 5, tunawashika mkono, tunawasupport na ile business idea ambayo mko nayo. So tulikuwa tumeahidi ya kwamba tutawekea hawa ambao wako nyuma yetu, tutawekea biashara. So tukawaahidi mashini zote za biashara. Unaona tuko hapa na mashini ya kupika chips na iko hapa siku ya leo. Tuko na hii ya kukata viazi na tuko na hii ya kuweka chips ndani, tuko na hii ya chapati. So hii ni bottom up, tunasaidia mayouth waweze kufanya kazi. Already tumeshalipa nyumba, hii nyumba ndio watakuwa wanafanya hiyo kazi na mambo itakuwa sawa. Kuna watu wako na kasheshe social media sana, wanasema hii mambo ni ya uongo. Nataka tu kuambia wakuje hapa siku ya Monday tuwabaie lunch, wakule lunch na bili yetu ili wajue we are very serious about Dagoretti South. Kwa hivyo wale mnaongea kule social media mnasema hakuna kitu tunafanya, kuna kitu tumeoneshana. So this is just a start. Tunaenda kufanya kazi kubwa sana Dagoretti yote, na sisi hatubishani na mtu because kuna wale watu wanafikiria tunabishana na watu. Hatubishani na watu. Hata kama MP, sitting MP anaweza kuja hapa asupport hawa youth wetu na ile kidogo ako nayo, itakuwa ni mzuri because itakuwa ina support wakaaji wa Dagoretti South. Kwa hivyo sisi hapa Dagoretti South tunajenga Dagoretti South na Jenga. So we are the team Jenga na tunafurahi kuwa hapa siku ya leo. Mnaweza ongea mseme kama mmepata ile mambo mlikuwa mnahitaji ama mjapata.
Tumepata, tumeshukuru. Even though place tulikuwa tuanzie ilikuwa ndogo, so mheshimiwa akasema tutafute place kubwa, ndio hii tushapata vitu zetu, tumenunuliwa vitu zetu, tumenunuliwa nyumba.
Na wewe utasema aje?
Tunasema tunashukuru sana kwa sababu mheshimiwa ali keep promise yake. Alisema atatufungulia biashara na ametenda, na tunamshukuru sana popote alipo, tunasema asante.
Na yule kijana mwingine hapo.
Tunasema ni asante.
Aha. So mmefurahi.
Yeah.
So slogan yetu, mnajua slogan yetu tunajenga Dagoretti South tunajenga. Nataka tu turudie hivyo tuseme slogan ni gani?
Tunajenga Dagoretti South, tunajenga.
Turudie tena.
Tunajenga Dagoretti South, tunajenga.
Kwa hivyo hiyo ndio slogan yetu. Wewe uko na biashara, unataka kustart biashara yako, weza kutuongelesha kule social media, tuongeleshe kwa WhatsApp, tutasikiza mahitaji yako. Kama uko registered group, hiyo group yenyu tutaishika mkono, tuwasupport na ile kidogo tuko nayo, ili muweze kujisukuma kimaisha na muweze kujisaidia, na tuko very serious. Kwa hivyo wale wanaongea kule social media waendelee kuongea na wakuje on Monday hapa tukule lunch na wao waone ile kazi tunafanya. Mwavuli tutawaletea mwavuli mbili hapa, Za Mheshimiwa Njenga. Kwa hivyo hamtapigwa na jua tena. Hapa tutawaletea mwavuli. Anytime from now mwavuli zitakuwa hapa na mambo itakuwa mzuri. So tunashukuru sana, tunajenga Dagoretti na asante sana. Thank you so much.